Kwa keshi, watawakopesha, watawapatia msaada, na kuna rasilimali kwao wataendelea kuzichukua watu wa ulimwengu. Sasa corona virus ikapita, na kile ambacho nilikuwa nimekiona ndicho kinachoendelea hata sasa, kwamba baada ya corona virus watumishi wengi watakuwa wamenyonywa nguvu, wana maombi wengi watakuwa wamenyonywa nguvu, na hivyo nguvu ya Mungu itakuwa imepotea, na hivyo watu watarudi kwenye mizimu, watu watarudi kwenye matambiko, wengine watamkana Mungu, hawatahitaji huyo Mungu tena. Kama ni makanisani hawataenda, kama ni msikitini hawataenda, hawatakuwa tena na ule moto wa Mungu ndani yao. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Watu wengi hawaendi makanisani, wako bize kufanya kazi, wako bize kwenye mambo yao, wako bize na mambo mengine. Na ndivyo vile kunavyoendelea, ndivyo maisha ya ulimwengu yanakuwa magumu zaidi. Lakini pia mambo machafu ya kiulimwengu ndipo yanazidi kuenea na yanafanyiwa promotion hadharani. Mambo ya ushoga katika ulimwengu wa sasa, baada ya virus, coronavirus, ushoga sasa hivi unatangazwa hadharani bila hofu, bila nini. Mambo mengi ya ajabu yanapromotiwa hadharani bila hofu, bila nini. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ambayo ingeweza kucontrol hayo mambo katika ulimwengu wa roho haipo. Na haipo kwa sababu kundi kubwa la walinzi katika ulimwengu wa roho ambao Mungu alikuwa amewatenga hawako rohoni tena. Hawana hiyo nguvu tena ya kusababisha huo ulimwengu wa roho uwe kwenye hivyo viwango. Hawapo. Wengi wamekuwa flat. Kwa hiyo niseme hivi, tusitarajie kwamba kuna matokeo mazuri mbeleni wakati nguvu ya Mungu ambayo ina uwezo wa kutengeneza matokeo mazuri haimo miongoni mwa watu wengi. Kundi la watu wengi limenyonywa hiyo nguvu, halina. Kunahitaji uamsho wa Mungu wa kuamsha tena nguvu ya Mungu ambayo imepotea katika watu wengi. Na hii ni targeti ya ulimwengu, yani kwa lugha rahisi ni targeti ya shetani ya kuiua nguvu ya Mungu ndani ya watu ili shetani apate kutawala ulimwengu. Na katika kutawala ulimwengu watu wengi watamkana Mungu. Na ndio sasa imeshaanza kutengenezwa hiyo program miongoni mwa watu wengi sasa hivi, hasa vijana wanasema hakuna Mungu, na wanatangaza hadharani, na hawashtuki na hawajisikii vibaya. Wanasema hakuna Mungu. Zile ni slogan tu za watu wa Ulaya, sijui ni nini. Mambo mengi yanazungumzwa, lakini nataka nikwambie Mungu yuko. Mungu yuko. Na tusitarajie kuwa na dunia tulivu ikiwa Mungu amekuwa mdogo katika ulimwengu. Na ili Mungu awe mkubwa, lazima kuwe na kundi kubwa linaloweza kumsimamia huyo Mungu. Na ili kundi lile lina uwezo wa kumsimamia huyo Mungu, lazima liwe na power of God. Inaitwa nguvu ya Mungu ambayo inaishi ndani ya mtu. Na hiyo nguvu huwa inatengenezwa na watu wanaosimama kwenye maombi na wanaomba katika roho na kweli, ndio wanatengeneza hiyo nguvu. Wanaweza kuwa ni wachache hivi, lakini wawe na hiyo nguvu. Lakini kwa sasa hakuna kabisa. Watu wengi waliokuwa rohoni wako mwilini, wako huko wana masokoni wanachakarika. Hata wale walikuwa wanaishi kwenye madhabahu wanachochea moto, wanachochea moto, hawako tena kwenye madhabahu, wako huko wanapambana na maisha, mambo yameumana. Tusitarajie nguvu ya Mungu itakuwa kubwa katika ulimwengu, katika mazingira haya. Tunahitaji kumwinua Mungu. Ikiwa we ni mwombaji, rudi tena kwenye viwango vyako. Ikiwa wewe ni mhubiri, mtumishi wa Mungu, rudi tena kwenye viwango vyako. Ikiwa wewe ni wa namna yoyote, ni muumini tu katika dini yako, rudi tena katika viwango vya Mungu. Tuanze kutafuta viwango vya Mungu, tutanusuru ulimwengu, tutauponya ulimwengu. Mazingira yanayokuja baadaye ni hatari zaidi kuliko vile unavyofikiri, ni tishio zaidi kuliko vile unavyoona sasa, kimaisha, kiuchumi, katika mifumo ya kimaisha, katika mienendo ya kimaisha, mambo yanakwenda kuharibika zaidi. Tunahitaji kurudi kwenye mfumo wa Mungu. Sasa hivi watu wengi wamegeukia mizimu, wanarudi kwenye mizimu, wanarudi kwenye matambiko, wanarudi kwenye asili zao zile walitoka zamani, wanarudi kwenye hayo mambo yale ya kiasili yanayochochea nguvu za mashetani, ndio wanarudi huko. Madhara ya hiyo kitu hayana muda mrefu. Ninaongea hii kwa sababu nilitoa tahadhari wakati nilipoiona korona kwamba itatokea, na Mungu akanifunulia madhara yake na kile kitakachotokea baada ya korona, na ndicho kinachotokea sasa. Na hata sasa ninakupatia tahadhari ya kile kinachokuja baada ya haya yaliyopo sasa hivi. Kuna mengine yatakuja, ni mazito zaidi kuliko haya yaliyoko sasa. Wacha tu ulimwengu, kundi kubwa katika ulimwengu limkatae Mungu, lisiwe na haja ya Mungu, lisiwe tena na tamanio la Mungu. Wacha iende hivyo, lakini hifadhi ujumbe huu katika moyo wako au katika library yako. Kuna siku utakuja kukumbuka, utasema kuna nabii aliongea mambo haya. Hii ninakwambia ni ukweli ulioko na ambao unakuja, kwa sababu Mungu amenipatia hiyo neema ya kuona mambo yajayo na namna itakavyokuwa. Na mimi nakutaarifu mwana wa Mungu, ninakupa hiyo taarifa ili ikusaidie kujipanga, kusolve your issue. Mungu akubariki sana. Niishie hapo kwa leo, nitaendelea wakati mwingine. Ubarikiwe na Mungu akutendee mema. Amen. Naitwa Prophet Engineer Mwalukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Endelea kunifuatilia katika mtandao huu wa kijamii. Kila siku nitakupatia ujumbe, nitakuja na unabii kulingana na vile Mungu amenisemesha, lakini pia kwa mafundisho mbalimbali yatakayoleta uzima ndani ya moyo wako na katika maisha yako na katika mifumo yote ya maisha yako. Mungu akubariki na akutendee mema. Tukutane wakati mwingine. Amen. Shalom, shalom.